Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mafunzo yaliyofadhiliwa na MONUSCO yanaemesha vijana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Kama kwa mfano hii hapa inakufa, namna kuitosha na kuibadilisha, na ndio wenye niko natafanya hapa sasa hivi.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tutapata ufafanuzi wa maana ya neno mstakabali. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2022. Kama ilivyoada, leo ni mada kwa kina, ambapo kama nilivyokudokeza hapo awali, leo tutaelekea Kongo DRC kuangazia jinsi mafunzo yaliyowezeshwa na mpango wa Umoja wa Mataifa MONUSCO yanavyoleta tija kwa vijana. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya kimataifa ya demokrasia na maudhui yanaangazia uhuru wa vyombo vya habari, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake amesema ingawa maadhimisho ya mwaka huu ni ya 15, bado duniani kote demokrasia inazidi kurudi nyuma. Guterres amesema matukio ya waandishi wa habari kunyanyaswa na kuteseka yanaongezeka, waandishi wanawekwa vizuizini, wakikumbwa na unyanyasaji wa kimwili na hata kuuawa. Amesema mateso haya yanafanyika pia mtandaoni, ambapo wamekuwa wakifuatiliwa na kushambuliwa kwa maneno, hususan wanawake, na kuonya kuwa bila vyombo huru vya habari demokrasia haiwezi kuendelea na kwamba bila uhuru wa kujieleza hakuna uhuru. Kuelekea mkutano wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa kuhusu marekebisho ya mfumo wa elimu duniani, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema ni muhimu kwa watoto wote kujumuishwa katika mifumo ya elimu ili kuboresha maisha yao na jamii zao.
Education is very important. Some of these children are refugee children born in difficult circumstances, often very small when they have to flee their country.
Elimu ni muhimu sana. Baadhi ya hao watoto ni wakimbizi waliozaliwa katika mazingira magumu. Mara nyingi wanakimbia nchi zao wakiwa wadogo sana.
Education gives them hope, gives them a sense that there is a future.
Elimu inawapa matumaini ya maisha yao kwa siku zijazo.
This is why it's so important to support refugee education, in particular when it is done together with the host community.
Hii ndiyo sababu ni muhimu sana kusaidia elimu kwa wakimbizi, hasa inapofanywa pamoja na jumuiya inayowakaribisha.
Na leo katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kunafanyika mkutano kuhusu janga la uhaba wa chakula ulimwenguni na athari zake kwa wakimbizi, wakimbizi wa ndani na jamii za wenyeji zinazowapokea. Mkutano huu umeandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. UNHCR imesema ukosefu wa uhakika wa chakula ni kichocheo kikubwa cha watu kuhama makazi yao. Ukame uliokumba ukanda wa Afrika Mashariki, pembe ya Afrika na Sahel, pamoja na athari za kimataifa za mgogoro wa Ukraine vimesababisha uhaba mkubwa wa chakula ambao unachochea watu kuhama makazi yao ndani ya nchi zao, lakini pia kuvuka mipaka. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili. Tutakuwa Kenya kwa mtaalamu wetu Josephat Gitonga. Salia papo hapo tafadhali.
Wakati muhimu wa kubadili ulimwengu. Viongozi wanakutana makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuendeleza amani,
Kutetea haki za binadamu,
kurekebisha mfumo wa elimu,
kujenga upya uchumi.
kulinda sayari dunia.
Changamoto zimefungamana, majawabu ni ya pamoja. Mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Unga.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia, na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, hii leo ninakupeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako huko mradi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO umewapatia mafunzo vijana ili kuepusha na shughuli ya tayarishi na badala yake kupata kipato. Mradi ambao umetekelezwa mjini Goma jimboni Kivu Kaskazini umekuwa na manufaa kwa kijana Stiashi Kiaula. Kijana huyu wa kike mwenye familia, pamoja na kusomea uhandisi kwa ngazi ya diploma, alinolewa stadi zake na wataalamu waliowezeshwa na MONUSCO, na sasa anafungua simu janja na za kawaida ambazo zimeharibika na kisha kuzikarabati. Assumpta Massoi alifika kwenye duka la Stiashi kwenye kitongoji cha Majengo mjini Goma na kuzungumza naye.
Kwa majina naitwa Sintyashi Kiaula.
Niko mkartie ya Majengo.
Hapa unafanya nini? Naona uko na simu, uko na unaunganisha umeme, unafanya hivi na nje nimeona pale pana sola inakuletea umeme. Hebu waambie watazamaji au wasikilizaji, hapa unafanya nini Sintyashi?
Natengeneza matelefoni. Kama inaharibika mtu analeta, mimi namtengenezea.
Aha. Na mafunzo ulipata wapi au ulizaliwa tu unajua?
Bon, mafunzo kidogo nilipata kwanza kwa masomo, kwani nilifanyaka electronique. Na sasa kwa après ndio nikafanyaka sasa formation. Après formation ndio nikafungula hapa sasa.
Sasa ulisoma shule, ulisoma mpaka kama darasa la ngapi au klasi gani?
Nilipata diplome.
Diploma, ukajifundisha mambo ya elektroniki.
Ndio.
Na watu wengi wanasema wasichana wanaogopa masuala ya elektroniki, mambo ya uhandisi. Wewe ulikuwaje ukapenda mpaka ukaingia kwenye uhandisi?
Mie kabisa nilikuwa napenda hiyo sana. Na mu masomo yetu nilikuwa tu mie peke fille na nilikuwa najisikia fiere tu vile mie peke.
Ulikuwa unajisikia unajivunia.
Sana.
Na ilikuwaje ukapenda masomo wakati wasichana wengine wanaogopa hesabu, wanaogopa sayansi, wanaogopa fizikia?
Mie kwanza mimi napendaka kitu ilikuwe unique.
Ya kipekee.
Ndio. Yenye mimi napendaka njo yenye ilinimotivaka nifanye hiyo.
Kwa hiyo ulipomaliza diploma ukapata mafunzo mengine.
Ndio.
Ulipata wapi?
Formation moja ilikuwa ka financée na MONUSCO.
MONUSCO walikupa mafunzo gani?
Ya kutengeneza tu masimu ya aina mbalimbali. Wakatupatia na mavitu ya kuanzisha kutumika, tukaanza. Wengine tulikuwa mingi, wengine washenda wengine mashughuli, na mimi nikaendelesha tu hivyo.
Sasa ulijuaje kuhusu MONUSCO kwamba wanatoa mafunzo?
MONUSCO.
Ulipata wapi taarifa?
Walikuwa kana kia tuvisite, walikuwa kana kuya. Sasa tuko mu formation wanakia wanatuvisite, njo kwenye tulijuaka kama ni hapo njo.
Aha. Na mafunzo mlifanya kwa muda gani?
Tulifaa 6 mois.
Miezi 6.
Ndio.
Mkafundishwa nini na nini? Labda mtu anataka kujua, msichana ajue mlifundishwa nini kwanza.
Tulifundishwa namna kufungula kwanza simu.
Kuifungua kama hivi sasa naona umefungua.
Juu hawezi réparer na kufungula kwanza, ifo nafungula juu utengeneze. Tukafunzwa namna ya kudétecter mapannes na hii chombo hapa.
Hiyo mashine.
Hii inatusaidiaka kudétecter mapannes, panne générale, unajua kama simu inakufa wapi, tunatumikaka na hii.
Kwa hiyo ukajifunza kwamba ujue kwamba je, si mtu akikuletea simu imeharibika unajua imeharibika wapi.
Ndio.
Kwa hiyo mkapewa na hiyo mashine.
Ndio.
Na kitu kingine?
Na hiyo hapa inatusaidia kuséparer, kama kwa mfano touch ndio inakufa, inatusaidia kuséparer touch na écran vya vile.
Kwa hiyo hata kama simu za kisasa wanaziita simu janja, ikifa unatakiwa kubadilisha ile uso wake, hapo unafanya.
Ndio. Ndio.
Na kingine tena walichowafundisha?
Ni vingi sana. Bon. Vya mingi ilikuwaka tu namna ya kutengeneza. Kama kwa mfano hii hapa inakufa, namna ya kuitosha na kuibadilisha, na ndio wenye niko natafanya hapa sasa hii.
Na sasa naona sasa unakumbukaje hizi misumari iko tofauti tofauti, unakumbukaje kurudisha?
Ndio maana nimezitofautisha hivi. Hizi mimi naenda mahali ndazitia na hizi nazo mimi naenda mahali ndazitia.
Na unafurahi mwenyewe kwa kufanya hivyo?
Ndio sana.
Na watu wakija wanasemaje wakikuona wewe unatengeneza?
Wananisifia sana.
Wanasemaje?
Wanafurahi sana, wanasema niendelee tu hivyo.
Na ukiangalia wewe sasa baada ya kupata mafunzo na MONUSCO imekusaidia nini?
Imenisaidia kwa mengi sana.
Mfano?
Mimi naweza kujihudumia mimi mwenyewe kwa mahitaji yangu, naweza kujihudumia.
Na sasa unaona kuna shida gani, labda changamoto?
Kwa mfano ya umeme, sasa hivi umeme panneau yangu haiweki moto kwa sababu jua hakuna. Na hiyo mashine imeshakufa. Ile ndio madifficultés.
Sasa unafanyaje?
Naendaka kwa wajirani, kwa wengine ambao wanafanya hii mavitu, mimi naenda kama ni kitu ya kutumikisha mashine kwa mfano.
Sasa unawaambiaje wasichana wengine kama wewe na vijana wengine ambao wamekaa tu,
Wanani nao wajitahidi nao kutumika, wasikale tu hivyo.
vijana na wasichana?
Kazi za mkono ni za mzuri sana. Na zinasaidia sana.
Na unaiambiaje MONUSCO?
Naiambia aksanti sana, na ikiwezekana watusaidie tena Juu ma difficultés zingali za mingi sana.
Na Umoja wa Mataifa unawaambiaje?
Mimi nawashukuru tu. Sijui, sina mengi ya kusema kuliko hiyo.
Kama una kingine ambacho labda sijakuuliza ungependa kusema?
Mimi nafurahi sana kwa ujio wenu, mimi nafurahi kuwaona na mimi nafurahi, ningali nafurahi tu gizi mulitupatiaka formation ilitusaidia sana. Hata kama na wengine habiko hapa, mimi nao kwenye biko tu nao bashaji retrouver, nao biko bien. Hakuna mwenye anateseka, si wote tuko bien kabisa.
Na mafunzo ulipata mwaka gani?
Miaka 2 ndio inapita.
Aya, asante sana, nakushukuru.
Okay, merci.
Shukrani sana Assumpta Massoi na kila la heri Sintyashi Kyaula. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani, anatufafanulia maana ya neno mstakabali.
Neno mustakabali lina maana ya mambo ya usoni, mambo ya baadaye, na ni vyema tuweze kulielewa wakati tunapolitumia ili liangazie mambo yajayo katika maisha yetu. Kwa mfano, katika sentensi tunaweza kusema kwamba mustakabali wa ustawi wa dunia unategemea pakubwa utunzaji wa mazingira.
Shukrani sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo, na kufikia hapo nami na kunja jamvi basi hadi Jumanne ijayo. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.